Happy birthday to you. Happy birthday, dear Sadiki. Happy birthday to you.
Basi kupitia siku ya kumbukizi ya kuzaliwa ndugu yetu, yeye akaamua kujitoa, lakini pia kuna watu wakaguswa kupitia alipojitoa yeye. Wengine ni sisi na wengine hawajafika hapa. Wapo akina Asilinde, Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, yupo mwenyekiti wa CCM mkoa wa Songwe, yupo Laufoni, Niko Ntandala na wengine wengi ambao wameguswa na tukio hili, wametushika mkono. Kwa maana hiyo sisi tunawashukuruni sana kwa kutupokea na kutupa nafasi walau ya kuzungumza, ya kuweza kuwaona watoto. Tunasemeni asante sana. Lakini pia tumekuja na keki ambayo kwa sababu ni siku ya birthday tutaikata pamoja, tutakula pamoja na watoto ikimpendeza Mungu.
Na hawa ni ndo ndugu zangu ambao naishi nao, tuseme vizuri sana. Unajua mtu mpaka anashiriki kwenye tukio lako kama hili, unaona kabisa ni mtu ambaye ana upendo kweli kweli. Kwa hiyo niseme asanteni sana ndugu zangu kwa kunisindikiza, lakini asanteni kwa kuguswa kwa pale mlipofanya. Mungu atawarudishia kwa kweli, kwa sababu nilikuwa sina uwezo wa kubeba vitu vyote hivi. Unakuta mimi nilikuwa na uwezo wa kubeba ka kitu ka 500, lakini ndugu zangu hawa wanao wamenisapoti kwa nguvu hii. Nawashukuruni sana ndugu zangu, nawashukuruni sana.
Ni leo. Haikutosha, akasema hapana, hii sikukuu naomba nikafurahi na watoto yatima. Sikuweza kumwacha, familia yake pia imenituma niwe naye karibu, make leo ni siku yake ya kuzaliwa. Si unajua tena mtoto amezaliwa haitakiwa kabaki peke yake. Mimi namuelekeza hiki fanye hiki, hiki fanye hiki. Akasema haisiishie hapo, basi tuweze kufika tukaona familia jinsi gani wanaishi hao watoto yatima, kilichopo waweze kupokea. Tunashukuru sana.
Nasema hivi, nimefurahi sana kusikia salamu hizi anazozitoa ndugu yetu mahali hapa. Mwanzoni kabisa nilidhani ni ndugu zangu peke yenu ambao umefika mahali hapa kwa ajili ya kuja kutuona ama kutusalimia pamoja na watoto hawa. Kumbe hata uongozi mkubwa kabisa wa chama na serikali ametaja mahali hapa. Ni jambo ambalo ni furaha sana kwamba wametukumbuka ndugu zetu. Tunashukuru sana. Asanteni sana kwa umoja wenu. Asante kwa kuwa kupitia kwa ndugu yetu Sadiki Sanga kwamba kumbe ametukusanya wengi mahali hapa kwa ajili ya sherehe yake ya birthday. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu ambaye amemweka ndugu yetu huyu toka siku ya kuzaliwa mpaka leo hii yupo na anafanya sherehe ya kukumbuka kuzaliwa kwake siku hii ya leo pamoja na watoto hawa pamoja na sisi sote. Tunashukuru sana. Mungu wetu azidi kutujalia afya njema ili tuendelee na kushirikiana kwa namna hii, kwa namna yote hivi. Huu ndio umoja ambao Mungu mwenyewe alisema iweni umoja, ndio namna hii. Na kama ndugu yetu alivyotangulia kusema hapa kwamba jambo hili ni kama vile tunatimiza maandiko matakatifu ya kuwaona watoto yatima na wajane kwa mambo mema, ndio kama hivi. Kwa hiyo Mungu wetu wa mbingu na nchi atukuzwe kwa ajili ya jambo hili na endelee kutukumbusha kutenda hili mara kwa mara, si hapa tu na si wakati huu tu, lakini ni mahali pengine na wakati mwingine wote. Mungu awabariki sana, asante sana. Na lingine kwa ajili ya viongozi wetu wa chama na serikali, kwa kweli nimefurahi sana mahali hapa kutajwa kwamba wapo pamoja nasi. Tunaomba tutakapoondoka, tutapoenda huko nyumbani, hebu naomba mtupelekee shukrani zetu za pekee. Mtupelekee shukrani zetu kwa viongozi wetu wa chama na serikali na wengine wote ambao mnasema hawajafika mahali hapa. Kwa kweli naona tuko pamoja. Asante sana wapendwa. Mungu wetu atutangulie katika yote. Amina.
Huyu anaitwa Lawrence amesema. Ni Lawrence eh? Anaitwa Lawrence.
Aha, sawa.
Wenzio wote wanakula, wewe nani? Mpaka unakata.
Oh, imedondoka bana.
Aishike tu mkono.
Ah, shika, shika. Shika nyingine, shika hivi. Shika. Ah, mimi tutanilisha baadaye. Huyu.
Una bahati hapa ni kanisani. Macho yamemtoka hivi, hawa wazee vipi? Mbona kama hanijali mimi?
Chukua bibi.
Kula keki.
Kikimbia hapa kumbini hivi weka kadogo. Sitaki kama ugomvi.
Laki mbili faini kwacha. Laki mbili faini kwacha.
Sindano of champion.
Asante sana. Ah, yupo na semaji la dunia.
Anapigia makofi. Simsahau mmoja mmoja hapo jamani.
Eh? Kura sio tatizo.
Tawavunja.
Cheki walivyowaoga kwenye kamera, utafikia wachukue kamera wenyewe.
Aya,